Alikiba anaujaza ndani huku, mpira unaenda kugongwa na kichwa na penalty. Mwamuzi anafunika akiashiria ni mkojo penalty baada ya mchezaji wa Afroil kudaka mpira ndani ya 18. Binslum. Kibarua cha Ahmed Barola dhidi ya Andrew Michael, mpigaji wa penalty hii, jezi nambari 4 juu ya mgongo wake, winga huyu kwa upande wa Binslum ambaye pia anacheza kwenye timu ya Simba ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Andrew Michael anaandika bao la utangulizi kwa Binslum. Andrew Michael kwa mkojo penalty anaitanguliza Binslum kunako hatua ya fainali, ikiwezekana na kubeba ubingwa kabisa. Safari inaendelea. Walianza hatua ya makundi wakapita robo fainali kwa kuifunga Raja mabao 5-0. Tayari umekwisha rushwa na Doto Suleiman, lakini faida inakuwa kwa upande wa Binslum kupiga mpira wa adhabu baada ya kufanyiwa madhambi. Kila mmoja na maslahi yake. Juma Ridhwani amejaza ndani kule mpira ule wenyewe hatari ndani huku. Goal! Binslum kupitia Kelvin John wanasawazisha, wana level aggregate 2-2. Hey, hey. Ndani ya kipindi cha kwanza tayari tumekwisha shuhudia mabao 4 yamewekwa wavuni. Tazama Kelvin John na jukumu la kurusha tayari amekwisha urusha. Ali Saleh Kiba najazwa ndani huku kwenye eneo la hatari. Kelvin John anautandika pembeni. Andrew Michael tatu. Binslum anaandika bao la tatu na wanacheza kitejateja ile. Andrew Michael, lakini ni bao la tatu kwa Binslum. Salum Mganga amepeleka mpira kati, lakini mwenyewe yuko chini. Tazama hiyo, Andrew Michael aliyewekewa pasi Munawar Mpira mrefu huo umepigwa mbele huku, Ali Kiba kinaambiwa amefanya madhambi. Jezi nambari 21 kwa Binslum ni Salum Abdallah. Upande wa Afroil Nasr Vila, Andrew Michael naondoshwa mpira ule na Juma Ridwan eneo la katikati. Pembeni huku Doto Suleiman anajaza ndani, anaenda kucheza Juma Ridwan tena. Faida la umbo lake kuwa refu. Mohamed Abdi anaijaza ndani kule, anaenda kuwahi mlinda lango Faisal Nasir, mlinda lango humo pale, lakini pia ameenda kutoa kadi ya njano kwa Mohamed bin Slum na kadi nyekundu moja kwa moja amekwenda kuonyeshwa Mohamed bin Slum na Mbarak Rashid. Hey, kamwonyesha na mchezaji mmoja wa Binslum kadi nyekundu, kocha wa Binslum Mohamed bin Slum, alkadhalika na mchezaji mmoja wa akiba wa Binslum naye ameonyeshwa kadi nyekundu, naye anaondolewa nje. Kiwa wanaondolewa nje na kabumbu tayari anaendelea kuchezwa. Ali Saleh Kiba tena Bashima na umiliki wa kabumbu anajibiwa na kichwa, nenda kuchezwa eneo la hatari huku ndani, nenda kuwahi Faisal Nasir kiwa anaonekana kuwa na ramsha ramsha kidogo. Saleh Mula, Said Mula naye akiingia uwanjani, mratibu huyu wa fainali hizi Tanzania. Mwamuzi naye, waamuzi wote watatu wako pale wakiendelea kusubiri Ali. Hao ni wachezaji wa Binslum kiwa uwanjani.
Hapa katika viwanja vya Jakaya Kikwete, jana ilichezwa nusu fainali nyingine ambayo kuna wakati ilifika ikavunjika kutokana na kile ambacho kilikuwa wanaweza kusema vurugu za hapa na pale na kutoelewana kwa baadhi ya watu. Fainali ile mechi ya nusu fainali ikavunjika, na leo yametoka maamuzi kuhusiana na mchezo wa jana kwamba nani anakwenda fainali, nani anabaki. Labda pengine kwa faida tu nikusomee maamuzi ambayo yametoka. Barua inasema: asalamu alaikum. Katika mchezo wa jana, katika mchezo wa nusu fainali kati ya Binslum dhidi ya Afroil, kutokana na vurugu zilizosababishwa na Binslum kwa kupitia katika mchezo wa nusu fainali kati ya Binslum dhidi ya Afroil, kutokana na vurugu zilizosababishwa na Binslum kwa kupitia kanuni namba 13 ya taratibu za mchezo na adhabu kifungu N, timu itakayoanzisha vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika au itakayogomea mchezo itapoteza mchezo huo na timu pinzani itapewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3. Aidha, kamati ya mashindano itatoa adhabu zaidi kwa timu husika kama inavyoona inafaa. Hivyo basi, uongozi wa Ramadhan Cup 2021 umeamua kama ifuatavyo. Timu ya Binslum FC imekuwa disqualified katika Ramadhan Cup 2021. Timu ya Afroil FC imequalify kuingia katika fainali za Ramadhan Cup 2021. Tunaomba ushirikiano wenu. Ahmed Sharifu. Hiyo ndo barua ambayo imezungumzia hivyo. Labda nirudie tu pengine kwa faida ya watu ambao hawakuwa wameelewa vizuri. Barua inasema: asalamu alaikum. Katika mchezo wa nusu fainali kati ya Binslum na Afroil kulitokea vurugu zilizosababishwa na Binslum. Kwa kupitia kanuni namba 13 ya taratibu za mchezo na adhabu kifungu N, timu itakayoanzisha vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika au itakayogomea mchezo itapoteza timu itakayoanzisha vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika au itakayogomea mchezo itapoteza mchezo huo na timu pinzani itapewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3. Aidha, kamati ya mashindano itatoa adhabu kwa timu husika kama itakavyoona inafaa. Hivyo basi, uongozi wa Ramadhan Cup 2021 umeamua kama ifuatavyo. Timu ya Binslum imekuwa disqualified katika Ramadhan Cup 2021. Timu ya Afroil FC imequalify kuingia katika fainali za Ramadhan Cup 2021. Tunaomba ushirikiano wenu. Ahmed Sharifu. Hiyo ndo barua ambayo imetoka rasmi sasa kwamba kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza jana katika mashindano haya ya Ramadhani katika mchezo wa nusu fainali kati ya Binslum na Afroil, Binslum wamekosa vigezo vya kwenda katika hatua ya fainali licha ya mchezo kuvunjika wao wakiwa wanaongoza goli 3-2. Kwa hivyo Afroil wao wanakwenda fainali ya Ramadhan Cup 2021. Mshindi wa leo kati ya Retouch dhidi ya Silent Ocean ndiye ambaye atakwenda kucheza fainali siku ya Jumamosi dhidi ya Afroil. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni taarifa ambayo imetoka na ni taarifa ambayo imetoka kwa waandaaji wa mashindano haya na ni taarifa rasmi ambayo naitoa hapa sasa hivi kabla ya mchezo kumalizika. Niko na Tobias Sebastian. Tobias, umesikia taarifa ya Binslum kuondolewa ama kukosa vigezo vya kuendelea na mashindano kwa maana kushindwa kwenda fainali. Labda kwa haraka haraka tu kwa tathmini yako kwa kile ambacho kimetokea jana hapa katika uwanja wa JK.
Binafsi inasikitisha. Mchezo wa mpira na ugomvi ni vitu viwili tofauti, kwa maana kwamba kama wewe kwa mtu wa kupenda ugomvi, mtu wa kupenda kupigana, kuna michezo namna hiyo, kuna boxer, kuna karate, kuna kung fu. Hiyo ni michezo ya watu ambao wanapigana, lakini unapokuja kwenye football ni mchezo ambao kwanza, moja ya kauli mbiu yake ni fair play. Lakini pia ni mchezo ambao unatumika mpira pamoja na miguu, vichwa na mikono au labda tumbo na kifua, lakini tofauti na hapo hakuna mambo ya kupigana. Na tukio la jana mwamuzi alienda kumpa kadi kocha wa Binslum, mwamuzi alimpa kadi moja ya mchezaji wa Binslum. Tunashangaa sijui kitu gani ambacho kiliwapelekea wao wakaleta jiras wakasababisha ugomvi ambao kuna baadhi ya watu mpaka wakaenda uwanjani Lakini pia ugomvi huo ulifikia mpaka baadhi ya maofisa usalama waliokuwa wanasaidia kupoza ugomvi wakafikia hatua ya kushikana. Haikuwa picha nzuri kwa timu jinsi ilivyo na mazingira jinsi yalivyo. Kikubwa waamuzi au kamati imesimamia kitu ambacho kilibidi kisimamiwe, kwa maana kabla ya mashindano haya walieleza kifungu cha 13, timu ambayo itafanya vurugu ni timu ambayo itahusika kwenye vurugu itapokonywa ushindi, lakini pia ile timu ambayo itakuwa haijahusika kwenye vurugu itapewa pointi 3 na mabao 3. Kiujumla Michael, Binslum wametaka wenyewe kutoka kwa sababu walikuwa wanaongoza magoli 3-2, mechi walikuwa wameishika na alibaki dakika kama 10 15 mchezo kumalizika, na walikuwa na sababu ya kuweza kufuzu, lakini walichokifanya jana ndio kime disqualify kwa upande wao.